Karibu sana katika mwendelezo wa sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Siri Iliyojificha. Katika sehemu ya 8 tulipoishia ni pale ambapo Mariam pamoja na Mage walizaa watoto wa ajabu jamani. Nini kiliendelea? Tafadhali ni kuombe bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu. Lakini pia mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC. Unaweza kwenda Facebook ukasearch Kuruti MC ukasoma simulizi zake kali na nzuri sana. Jina langu mimi naitwa Ibrahim Kalage kutokea hapa Stori za Mambo. Unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52. Karibu tusonge nayo. Hivi kuna ugonjwa gani umeingia? Na watoto wanaozaliwa na mikia wanatokana na nini? Yaani leo siku moja wamezaliwa wawili. Na huko nyuma mimi mwenyewe nilishawahi kumzalisha mwanamke mtoto mwenye mkia. Aliongea daktari. Na kama ni hivyo daktari, ni lazima kutakuwa kuna tatizo fulani hapa. Ni vyema watoto wakabaki humo humo hospitali tuwafanyie uchunguzi. Maana kama huko nyuma tayari ushawahi kumzalisha mtoto wa hivi na leo tena, hili ni tatizo kubwa ujue. Aliongea rafiki yake na daktari aitwaye Onesmo. Mage na Mariam wote walizimia wakati wa kujifungua. Walipozinduka tu na kupewa taarifa kuhusiana na watoto wao, wote waliangua kilio cha kusaga na meno jamani. Baada ya kuona wanalia tu muda wote, walichukuliwa na kupelekwa kwa daktari maalum wa saikolojia ili wawekwe sawa. Daktari aliwajenga kisaikolojia na kuwashauri wakubali watoto wao baki pale hospitalini kwa ajili ya uangalizi maalum pamoja na uchunguzi. Wote walikubaliana watoto wao baki pale kuangaliwa na kuchunguzwa. Baada ya mtoto wao Tatu kuondoka kwenda chuoni, mama Tatu na baba Tatu waliendelea na tabia yao kama kawaida. Mama Tatu alikuwa akimtongozea mumewe wanawake na baba Tatu hivyo hivyo alikuwa akimtongozea mkewe wanaume. Mke wangu, naona kama huu mkoa inabidi tuhame. Kwa nini tuhame baba Tatu jamani? Tuhame kwa kuwa naona kama wanawake wa huu mkoa naona kama wote nimewamaliza hivi. Yaani siku hizi kila ninapopita wanawake wenyewe naona ni wale wale. Acha uongo bana. Kumaliza wanawake wa mkoa mzima huwezi bana. Sema wengi umetembea nao ila sio wote. Na kingine kinachokufanya uwaze hivyo ni kutokana na ukweli kuwa masharti yanatubana sana jamani. Hatuwezi kutembea na mtu mmoja zaidi ya mara moja. Ndio, hilo sharti limenikera sana ujue. Yaani unajua kuna muda unakutana na mwanamke mzuri unatamani kutembea naye hata mara tatu, lakini inashindikana. Ukilala naye tu mara moja inakuwa basi inatosha. Lakini ndio hivyo, hatuna jinsi, inabidi tutimize tu masharti ili mambo yetu yaende vizuri. Alafu sijui mwenzangu unaandika hivi, mpaka sasa tumebakiza wangapi ili tukamilishe mkataba wetu? Kwangu mimi mpaka sasa nimeshalala na wanaume 900 hivi. Kwa hiyo wamebaki kama wanaume 100 hivi. Kwa hiyo sifahamu umetembea na wanawake wangapi mpaka sasa. Kwa mimi hadi niangalie. Kuna sehemu naandikaga. Lakini nakumbuka nadhani nimebakiza wanawake 21 kutimiza lengo. Hongera mwenzangu, umenipiga kipu sana ujue. Kawaida hiyo. Lakini mama Tatu, nimegundua changamoto moja hapa. Unajua tunatembea na watu wengi, lakini tatizo ninaloliona sio wote tunaotembea nao wanashika mimba. Nimegundua kitendo cha sisi kutembea nao kinawapa gundu na mikosi tu. Hivyo inakuwa ngumu kwa wao kupata watu na kuzaa nao. Na hii ndio maana unaona watoto ni wachache kuliko idadi ya watu tuliotembea nao. Yaani ulichokiongea ni sahihi ujue. Jana nilikuwa naongea na shoga yangu mmoja hivi, akawa ananipa stori za Hans yule kaka niliyetembea naye. Alafu baadaye akataka kunizoea nikamwacha kwenye mataa. Ni yupi huyo? Au ndo yule aliyovuliwa nguo hapo getini baada ya kushindwa kumlipa dereva bodaboda? Ya, ndo huyo huyo. Hebu niambie huyo shoga yako kukwambia nini kuhusiana na huyo Hans? Ameniambia siku hizi amekuwa na maisha magumu sana na mikosi imekuwa ikimwandama jamani. Yaani amekuwa sio Hans yule ambaye zamani wanadada alikuwa akimgombania. Du, pole yake. Pole ya nini sasa na wewe wakati tamaa zake mwenyewe ndo zimemponza. Hawataki kufanya kazi, wanataka kulelewa tu. Na alivyokutana na mimi akazani amepata kweli. Kumbe hakujua kwamba mwenzie ni kakazini. Naise kweli bwana, tamaa zao zimewaponza. Kwa mfano na mimi kuna binti mmoja fulani hivi wa chuo anaitwa Mariam. Nilimlaghai kwa kutembea naye. Lakini cha ajabu baada ya kutembea naye tu rafiki yake naye akaiba namba kwa Mariam. Lakini cha ajabu na mimi baada ya kutembea naye tu rafiki yake akaiba namba simu na kunitafuta. Na mimi bila masiara nikala mzigo. Huyo Mariam ndio yupi? Au ndio yule ambaye mkuu ametuambia kajifungua leo? Ndio huyo huyo. Yeye na mwenzie wote wamejifungua leo. Alafu hao waliojifungua leo Watoto wao si inabidi waje kwenye kikao siku ya leo? Ndio, itabidi waje. Ila kwa kuwa wao wamejifungua leo, itabidi waje tu tuwape nguvu na kuwarudisha. Okay, sawa. Sasa baba Tatu, naona tumeongea sana. Naomba mimi nikuache niende nikapige misele yangu huko. Si unajua naweza kukutana na Serengeti Boy. Aliongea mama Tatu kisha akafungua mlango na kutoka nje. Twende hospitali ambako watoto wa Mariam na Mage wapo. Nesi wa zamu majira saa 8 za usiku alienda kuangalia watoto, lakini cha ajabu alipofika sehemu ambako aliwaweka watoto wale wenye mikia alikuta hawapo. Hofu ilimuingia jamani. Mbona haya maajabu? Hawa watoto mbona nimeweka hapa? Aliwaza nesi na haraka sana akaanza kuwatafuta. Wakati huku nesi anahangaika hospitali kutafuta wale watoto, baba Tatu na mama Tatu walikuwa kwenye chumba chao maalum cha siri wakiwa wamezungukwa na watoto wadogo wengi ambao wote walikuwa na mikia. Baba Tatu na mama Tatu wakiwa uchi wa mnyama walikuwa wamezungukwa na wale watoto. Mama Tatu alichukua chungu chenye damu akamwaga pale chini. Wale watoto wakaanza kulamba zile damu hadi zikaisha pale chini jamani. Baada ya damu kuisha pale chini, baba Tatu alitoa ishara watoto wakaribia wote wakapotea mle ndani. Walibaki wachache tu. Kati ya waliobaki alikuwemo mtoto wa Juma. Nesi wa zamu baada ya kuona hawaoni wale watoto wawili ambao walikuwa na mikia, alikimbia kwenda kumwambia daktari. Taarifa ile ilimshtua sana daktari. Saa 9 hii usiku watoto watakuwa wameenda wapi? Kwanza kwenda sehemu itakuwa haiwezekani, kwa kuwa wale ni watoto wadogo sana ujue. Sasa umeenda wapi? Au mama zao wamekuja kuwachukua usiku huu? Aliuliza yule daktari. Kama wangefika kuwachukua mimi ningewaona, ila mimi sijamuona mtu akija kuwachukua. Hapana, haiwezekani wakapotea kienyeji hivi. Ni lazima kuna mtu amekuja kuwachukua hapa, na kwa kuwa wewe ndio uliokuwa nao kule utapaswa kujibu. Sasa daktari, mimi ninajibu vipi? Watoto mimi niliweka pale, nimeenda kuangalia sasa hivi sijawaona. Sasa unasema mimi nitajibu kivipi? Nitajibu nini sasa hapo? Mbona mnatishana daktari? Sikiliza nesi, unajua kesi za watoto siku hizi zimekuwa ni ngumu na jamii siku hizi haziwaamini kabisa nyie manesi. Wengi wanadhani mnaiba watoto na kuwabadilishia. Hivyo kupotea kwa hao watoto ni ngumu kwa watu kuelewa. Ila kabla hujafika mbali sana, naomba ukamuite mlinzi atusaidie kuwatafuta watoto. Aliongea daktari, na nesi bila kupoteza muda akaenda kumuita mlinzi. Haikuchukua muda mlinzi akaja. Sikiliza we mlinzi, kuna mtu hapa hospitalini kaiba watoto wawili. Aliongea daktari. Kaiba watoto wawili? Huyo atakuwa humu ndani. Pale getini hakuna mtu aliyetoka nje unajua. Sawa, kama ndio hivyo naomba tuende kwanza pale walipowekwa wale watoto. Kutokea pale ndio tutajua tuende wapi kuwatafuta hao watoto. Aliongea daktari na wote wakaongozana mpaka pale ndani ambako watoto waliwekwa. Cha ajabu, baada ya kufika tu pale waliwakuta wale watoto wawili wakiwa wamelala. Hivi wewe nesi unautani na mimi au? Unasemaje watoto wamechukuliwa wakati wote wawili wako hapa? Alifoka yule daktari kwa hasira jamani. Na ni maajabu daktari. Hao watoto hawakuwepo hapa. Kuna mtu ni lazima atakuwa amekuja kuwachukua hapa. Labda kwa kuwa kaona tulivyotaka kuanza kuwatafuta akaogopa, ndio maana kaamua kuwarejesha. Hakuna kitu kama hicho nesi. Hebu acha masiara yako. Kwanza ni nani atachukua watoto wenye mikia kama hawa? Yaani aache kuwachukua watoto wazima na wazuri wale kule, aje kuwachukua watoto wenye matatizo hawa? Aliongea daktari kwa ukali. Daktari aliona amedanganywa, hakuamini kabisa kuwa wale watoto wanaweza kutoweka. Alimfokea sana yule nesi na kumwambia kuwa ataenda kumchongea kwa uongozi wa juu. Twende sasa kwa mke wa Juma. Mke wa Juma aliendelea kufanya kibarua chake kwenye shamba la miti, lakini pamoja na jitihada kufanya kazi muda wote ili kumsahau mume wake, alishindwa maskini ya Mungu. Muda wote mawazo yalikuwa kwa mume wake na yule mtoto wake jamani. Siku moja alipanga safari hadi kwenye kituo alichopelekwa kulelewa yule mtoto wake. Baada ya kuulizia, aliambiwa mtoto alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Aliambiwa pia jitihada ambazo kituo zilifanya ili kuhakikisha mtoto anapatikana, lakini jitihada hizo hazikuzaa matunda kabisa. Baada ya kuambiwa hayo, mke wa Juma akili yake moja kwa moja ilimwambia mtoto yule lazima atakuwa amerudi kwa Juma kiuchawi tu. Kama mtoto hayupo hapa, atakuwa ameenda wapi sasa? Huyu lazima atakuwa amerudi kwa Juma. Kumlea mtoto kama yule peke yake, mbona ni shida sana. Namuonea huruma sana mume wangu, lakini sina jinsi. Aliwaza moyoni mke wa Juma. Lakini mbona na mimi nakuwa kama mtoto? Kwa haya yanayotokea lazima kutakuwa kuna mkono wa mtu hapa. Alafu inaonekana aliyenifanyia huu mchezo hadi kuzaa mtoto inaonekana ni fundi sana. Yaani kanifanya hata nishindwe kutafuta dawa. Sasa kesho nitaenda kwa mganga akaniambia tatizo hili linatokana na nini.
Aliwaza mke wa Juma. Kama alivyopanga siku ya pili yake, asubuhi na mapema tu alijiandaa na kwenda kwa mganga. Mganga, nimefika. Mimi na shida kubwa sana. Hebu sema shida yako kabla mashetani hajachukia. Shida yangu ni uzao wangu. Kuna mtu kaniroga, kasababisha nimezaa mtoto wa ajabu. Alafu pia mikosi haipungui kwangu. Okay sawa, nimekuelewa shida yako. Nashukuru mganga kama umenielewa shida yangu. Ni nani ambaye wewe unamuhisi anaweza kuwa amesababisha hili tatizo? Mtu ambaye ananichukia sana ni mama mkwe wangu. Sasa sijajua kama ndio yeye au la. Alicheka mganga kwa nguvu jamani. Umetaja mtu sahihi sana. Mama mkwe wako ndio chanzo cha mauzauza yote ambayo yanakutokea. Mama mkwe wako hataki wewe uolewe na mtoto wake, aliongea yule mganga. Hapo sasa. Sasa ni nini kilichoendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Siri Iliyojificha. Ushaijua Siri Iliyojificha au bado? Basi nikusihi ukutane nami katika sehemu ya 10 ina majibu yote ya nini kilichoendelea. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC. Unaweza kumpata Facebook kule anatumia Kuruti MC. Unaweza kwenda ukasoma simulizi zake kali sana. Huyu jamani noma sana unajua. Hebu fanya kumfuatilia kule Facebook alafu utaniambia. Jina langu mimi naitwa Ibrahim Kalage kutokea hapa Stori za Mambo. Unaweza kunicheki kupitia 0713 88 23 52. Nikuombe tu ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata mwendelezo wa story hii na story zingine zote ambazo tutakuwa tunaziweka hapa. Yaani wewe unapata kwa wakati. What more can I say? Tukutane katika sehemu ijayo. Au vipi? Ciao.